Oi. Saa zingine nahurumianga watu sana. Because ile treatment Wamatangi amepewa kwa mazishi ya baba ya Ichung'wah, Mzee Ichung'wah. It's just laughable. Eh? They managed to convince Mrs. Ruto, Kimani Ichung'wah, eh? Ati Wamatangi asiongee kwa hiyo burial. Wamatangi does not need that kind of circus. He does not need a platform in a burial to talk to his people. Huh? Wamatangi's name is written in the hearts of Kiambu residents. Naongea hivyo sababu mimi am a resident of Kiambu. Huh? A man who has gotten accolades locally and internationally. Huyo mtu huwezi mfanya madharau. It's even laughable. Huh? Unajua kitu moja na William Ruto is think that he's very wise. I don't understand. You cannot disparage a man of Kimani Wamatangi stature. His leadership. William Ruto, Kimani Wamatangi is 10 times the leader you think you are. Kwa hivyo kumletea hii tu madharau ndogo ndogo, it doesn't change anything. Eh? Juu alikataa kukuja ku praise and worship kwa hiyo upuzi yako huko State House. Eh? Now you tell the organizers of the burial ati akae mbali. It is even better akae mbali sababu hatutaki umwambukize hiyo ujinga muhare uko nayo. Pungua akili, punguani akili ya ujinga. You have an opportunity to work for the people, but all you do is keep calling meetings. What are these meetings supposed to achieve? 3 years down the line, karibu miaka 4 inaisha, unazungusha tu mdomo, eh? Going round and round. Wewe William Ruto unafaa upewe kazi na KenGen. You go and run the mouth kwa hizo turbines mpaka tupate stima constantly. What nonsense is that? Kimani Wamatangi, even if he went for one term, which is not, eh? He's going for two terms. Even if he went for one term, Kimani Wamatangi will be remembered more in his role as a governor than you will be remembered as a president. This kind of nonsense must stop. Kimani Wamatangi hahitaji Ruto to circus ati kwa burial ceremony ndio aongeleshe watu. What's wrong with you? Ati wave for the people. And the burial is in Kiambu County. Ile kale kamnyama kalikuroga wewe, kaliingia kwa your brain. It's pathetic. Pathetic. You keep embarrassing yourself. You take every opportunity to embarrass yourself. From morning to evening. There is nothing you do right. Kwani nini ingefanyika Wamatangi angeongea hapo? He's a very measured man, for Christ's sake. Eh? Aongeangi akitusitusi watu venye watu wako wanaongea. Eh? There is nothing you cannot bring down Kimani Wamatangi no matter what you do. Hiyo ni kitu moja I can assure you. Eh? Silly. Payuka payuka hapa ati akae huko mbali. Eh? So you did not disappoint Kimani Wamatangi ama kumletea aibu. No, sisi hatuoni kama ni aibu. In fact, it's a blessing to know that he does not want you, you don't want him because he's against your bullshit, your nonsense. Kazi yako ni kuzunguka, kuzunguka, kuzunguka. Kwendeni huko na hiyo mazishi yenu. Who is even interested in such a burial ya mtu ako na miaka 100? Eh? Bure kabisa. Are those hizo ndizo platform mnakuja kudeny watu kuongea? Mazishi ya watu wa miaka 100, hata apart from their family hakuna mtu mwingine anawajua. Huh? What kind of nonsense is this? Mnaniita ati rais, sijui nini. Shenzi.